Mbona sauti
Vipi hapo, shamaliza?
Akakotage nani kisu kitaisha hicho.
ITV imeshuhudia jitihada mbalimbali za wananchi zikifanyika kuokoa dereva wa lori, ambapo mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Morogoro Boniface Mbao, ambaye alikuwepo katika eneo la tukio, amesema aliyebanwa na gari ni dereva wa Fuso Yusufu Pengo, mkazi wa Chamwino mjini hapa, na chanzo cha ajali hiyo ni kufeli kwa breki kisha gari kuacha njia na kutumbukia mtoni.
Gari hilo lilikuwa limebeba mizigo likitokea maeneo ya Kihonda. Kwa hiyo lilipofika hapa lilimshinda dereva na hatimaye likaacha njia na lilipinduka na kusababisha majeruhi. Sasa ni kufanya uokoaji wa mtu huyo ambaye ni dereva, kwa sababu mpaka sasa yuko hai, na tumeshirikisha wananchi kwa ajili ya kutupa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha yake.
Nao baadhi ya wananchi walioshuhudia tukio hilo, akiwemo mstahiki meya manispaa ya Morogoro Amiri Nondo, wamelalamikia ukosefu wa vitendea kazi, hali iliyosababisha zoezi la uokoaji kuwa gumu.
Hali hizi zinatokea, vifaa vinakuwa tatizo. Kwa hiyo tutaomba mamlaka husika ijitahidi kutupatia vifaa. Nafikiri wahusika wenyewe wameona, wapo, wameona tatizo hili, na sisi sasa tutazidi kuwakazania watupatie vifaa viwepo ili ikitokea tatizo kama hili waweze kufika.
Sio magari ya paki tu hapa yaseme tumekuja kumchukua, tumetumwa kumchukua dereva. Hivyo huko chini kakwama kule chini. Kwa hiyo kunatakiwa tutumike vitendea kazi na nesi waje wamweke drip ule mtu ana bleed kule chini. Ana bleed sana dereva.
Tukisema kwenye masuala ya vifaa vya uokoaji, nchi yetu huwezi ukaifananisha na nchi ambazo zimeendelea. Kuna nchi zao zimeendelea, kwanza hata majanga kama haya kutokea pia ni aghalabu. Sisi ukiangalia pata miundombinu yetu mbovu, saa nyingine magari tunayotumia nayo yana matatizo.
Naye majeruhi aliyenusurika katika ajali hiyo baada ya kuokolewa amelazwa katika hospitali ya mkoa wa Morogoro kwa matibabu, ambapo madaktari wamesema anaendelea vizuri.
Kulitokea vyuma ambavyo vilimkandamiza mguu na ukatokea kitu ambacho tunaita ni dislocation ya knee joint, ambayo ni yani ile joint inakuwa mifupa imepishana kwa sababu ya nani nguvu ambayo imetokea nje kutokana na nani na ajali hiyo iliyotokea.
Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.